Wafungwa waliofungwa wapate kufunguliwa. Yaani mwaka wa jubilei sisi tulikuwa tumefungwa, sasa tunapata upyaisho mpya, tunafunguliwa, tunakuwa huru, tunaacha yale makando kando. Mwaka wa jubilei unatukumbusha. Pia tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2025, Baba Mtakatifu huyu Baba Mtakatifu Papa Francis wa pili hayati alituasa katika kipindi cha Kwaresma ambacho ni kipindi cha toba, tuunganishe na mwaka huu wa jubilei, yaani kuianza hija ya kiroho kwa kushiriki kamilifu kipindi cha Kwaresma. Pia kuadhimisha mwaka wa jubilei 2025 kwa roho ya kanisa ya kisinodi, yaani tutembee kwa pamoja katika matumaini. Kumbe mwaka huu wa jubilei Baba Mtakatifu anatualika tutembee kwa pamoja kuielekea hii hija ya matumaini, kuiendea ile Yerusalemu ya mbinguni. Huo ni utangulizi mdogo kabisa jinsi jubilei ilivyofunguliwa. Sasa tuione jubilei katika historia ya ukombozi. Jubilei latokana na neno la lugha ya Kiebrania Jobel, yaani pembe ya kondoo. Pembe hii ilitumika kama tarumbeta ambapo ilipigwa rasmi kila baada ya miaka 50 kutangaza shangwe kuu kadiri ya maelekezo ya Mungu kwa taifa la Mungu. Rejea kitabu cha Walawi sura ya 25 aya ya 8 mpaka ya 55. Dhana ya jubilei ilijikita katika utakaso ndani ya nchi ya ahadi, yaani kuanza upya kwa kila kitu. Upyaisho ulilenga katika mambo muhimu ya mahusiano kati ya mtu na Mungu, kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na mazingira. Kwa hiyo mwaka wa jubilei unatukumbusha kama Waisraeli waliofanya, walifanya jubilei kila baada ya miaka 50 kwa kadri ya maelekezo ya waliopewa na Mungu. Na upyaisho huo ulilenga maelewano kati ya mtu na Mungu, mtu na mtu, mtu na mazingira. Dhana ya jubilei ilijidhihirisha katika kuishuhudia imani kwa maneno na matendo ndani ya nchi ya ahadi kama ifuatavyo. Kwa hiyo hiyo jubilei waliofanya Waisraeli baada ya miaka 50 walifanya katika ahadi kama zifuatavyo: kumtegemea Mungu kwa asilimia 100. Yaani baada ya miaka 50 walilenga kwamba kujikumbusha kupata upyaisho mpya kwamba tunatakiwa tumtegemee Mungu kwa 100% katika shughuli zozote tunazozifanya, tumtegemee Mungu kwa 100%. Unafanya kazi, mtegemee Mungu kwa 100%. Unasoma, mtegemee Mungu kwa 100%. Sisi wa Benediktini tunasema kwamba sala na kazi. Usisali tu pasipo kufanya kazi, usifanye kazi tu pasipo kusali, vyote viunganishe. Huwa tunacheka na wanafunzi kule kwenye mafundisho kwamba naamka asubuhi na sali, kabla ya kupanda bajaji au gari la shule na sali, kabla ya kuingia darasani na sali. Hata hivyo hivyo mzazi, kwamba kabla ya kuanza shughuli zako tanguliza sala. Kuna mambo mengi ambayo utayapata kupitia sala.